Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukukutanisha sisi katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali tunavyovipata hapa YouTube. Basi kama nyie ni wageni, naomba uweze kusubscribe kama ndio mara ya kwanza uweza kuungana na chaneli yangu, na kuomba uweze kusubscribe maneno mekundu, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Basi hapa nikiwa katika ofisi yangu pia nikikuletea masomo na vipindi vyangu nikiwa katika sehemu zangu za kazi mbalimbali, na kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia huwa ninakuletea vitu waziwazi bila chenga. Mtazamaji, msikilizaji, ninachokuomba wewe ufuatilie masomo, ufuatilie vipindi, ufuatilie vipindi vyangu, vina mambo mazuri mazuri mno na vina mafundisho mengi. Unajua katika dunia sasa hivi lazima vitu vingine na wewe ujifunze, uelewe. Vitu vingi lazima ujifunze na uelewe na ufanyie kazi. Unajua katika dunia hii kuna matatizo mbalimbali, lakini mimi huwa ninafundisha baadhi ya dawa na pia huwa ninafundisha masomo mbalimbali. Sasa mimi huwa ninapenda nikuletee vitu. Hizi ni dawa, alafu hizi hapa pia ni karatasi za kutuma dawa. Natuma dawa sehemu mbalimbali, natuma dawa mikoa tofauti, natuma dawa nchi tofauti, ili nikuonyeshe uone nafanya kazi, sifanye usanii. Wewe ukishatuma hela yako kama uko Kenya, unatumia dawa yako vizuri kama hawa, unaona? Natuma dawa ni Dr. Sharifu Sharifu, natuma dawa sehemu mbalimbali, natuma dawa Mombasa kama unavyoona mwenyewe, natuma dawa sehemu mbalimbali kama unavyoona. Basi lazima nikuonyeshe ili unapotuma hata hela yako usiweze kuwa na wasiwasi kwamba dokta labda ukiona hujatumiwa dawa ujue labda umesahaulika, inabidi unitafute unipigie simu ili unikumbushe. Hizi ni sehemu mbalimbali za Mombasa na pia sehemu mbalimbali za Nairobi, na pia zipo nyingi tu. Nimetuma nchi tofauti na nimeona nikuonyeshe ili na wewe uweze kushuhudia kwamba kazi ninayoifanya ni kazi ya kweli, sio ujanja wa aina yoyote ile. Mimi nafanya kazi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa, na ndio maana na mimi ninapenda niweze kuwafundisheni kwa uwezo niliojaliwa ili nikawasaidie matatizo mbalimbali yanayowakabili kuliko kupata wale wajanja wajanja akakupiga piga. Mimi ukija kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi inshallah ndio mponyaji na ukweli utakuwa umeelekea njia iliyokuwa vizuri kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ameweza kukujalia. Mbele yetu hapa utaona hizi ni pesa. Maana nataka nikuonyeshe usije ukasema dokta ananidanganya. Hizi ni pesa. Lakini pesa hizi zinakatwa vizuri, zinatengenezwa, zinakuwa dawa. Na hizi ni pesa ambazo zinatumika na nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali. Basi nina nchi tofauti kama unazoziona hapa. Mimi huwa sitaki tu maneno. Unaona vizuri mtazamaji na msikilizaji, uone mwenyewe. Kuna pesa za dola ziko hapo, kuna euro ziko hapo, kuna za Kichina ziko hapo, zina za Kenya ziko hapo, za Kitanzania ziko hapo, za wapi ziko hapo. Kila nchi mimi huwa nina pesa zao, kwa sababu natibu watu kutoka nchi tofauti. Na usiniulize nazitoa wapi, kwa sababu ukiniuliza mimi nina wateja wa nchi tofauti. Ina maana katika dunia yote nina wateja sehemu mbalimbali, na ndio wananiletea vitu vya namna hiyo, na ndio maana na mimi nakuonyesha uone kwamba kazi ninayoifanya sio maneno, nafanya kazi ya ukweli, na ndio maana kila kukicha mimi nafanya kazi. Sasa huu ni mchele, na kwa sababu nimezaliwa kusaidia lazima niwasaidie. Huu ni mchele. Mchele huu unatumika katika matumizi mengi, kuita bahati, kuita viumbe. Unachukua unaweka kwenye mlango wako pale, kama una marohani basi utakuwa unauombea maneno yako, unaukalisha kwenye mlango. Na hizi pesa unachanganya pia pamoja, unatumia kuoga.
Unanuia kazi zako unataka ziwe hivi, kama ni cheo, kama ni nini, unakoga kwa kutumia dawa hizi, unachanganya na mwosha fedha. Dawa ndio inakufanya wewe ukawa na mvuto, kwa sababu unapotembea unakutana na vitu mbalimbali, mikosi mbalimbali, unakutana na wanawake mbalimbali, unakutana na wanaume mbalimbali. Hizo pia unakutana na watu, mchanganyiko wa watu, unakaa nao, unakutana na sehemu mbalimbali, unakaa kwenye gari, unakutana na wachawi, unakutana na wanga, unakutana na vitu vya ajabu ajabu. Lazima usafishe mwili, safisha mwili uwe safi wakati wote. Na ipo njia nitakufundisha namna gani ya kuzungumza na malaika. Unajua Mwenyezi Mungu amenijalia elimu kubwa sana ndugu yangu, sio maneno. Nitakufundisha ni namna gani unaweza pia ukafanya mawasiliano na malaika, ukafanya mawasiliano na majini, ukafanya na mawasiliano na roho za zamani zilizokufa, ukaonana na babu yako, bibi yako alifika wapi, bibi yako huko aliko vipi hali yake, mama yako huko aliko hali yake iko vipi. Nitakufundisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia korohani na ukaona maono ya makubwa sana. Kweli elimu Mwenyezi Mungu amenijalia, na nikikufundisha neno doze doze, hii neno ni la Kikongo, nitakupa siri yake, inafanya kazi, inaita vipi viumbe. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za Kitanzania alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Pia namba nyingine alama ya kujumlisha 255 657 86 14 28. Namba ya Kenya alama ya kujumlisha 255 2554 717979806. Safaricom inapatikana WhatsApp na Imo. Mwenyezi Mungu awabariki. Fuatilia tena kipindi cha pili kwa maelezo zaidi.